Karibuni sana kupitia chaneli hii ya GawazaBrain. Sasa leo tunadili na jinsi ya kusafisha mafuta ya mawese. Ndio ikiwa na mwanzo kabisa unaangalia video hizi. Naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka tu kama kuna darasa mbalimbali huwa tunatoaga, kuna mafunzo mbalimbali tunatoaga sehemu za mijini, sehemu za vijijini, sehemu mbalimbali, semina mbalimbali huwa tunafanya kupitia semina hii zinafanya kupitia chaneli yetu ya GawazaBrain. Kwa wale ambao wanahitaji semina hizi za kijasiriamali, jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, unaweza kunipigia anytime kupitia namba zangu za simu. Sasa mafunzo yapo mengi sana kupitia YouTube. Cha kufanya wewe, ingia pale YouTube, andika jina la GawazaBrain kama unavyoona hapo, unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata updates. Video zipo nyingi sana kwa ambao wanataka kuendelea kujifunza. Sasa kuna changamoto katika usafishaji wa mafuta ya mawese. Na nadhani hii ndio changamoto kubwa ambayo inawakuta watu ambao wanatumia mafuta ya mawese. Jinsi ya kusafisha, kuna njia nyingi. Njia moja wapo ambayo ni njia maarufu, unaweza kutumia kubandika kwenye jiko, then unaitia mafuta yako yenyewe tu yanachemka mpaka yanabadilika, na mwisho kabisa sabuni inakuja kuwa nzuri kabisa. Na njia ya pili ni kwa kutumia chemical. Hii chemical unayotia inaitwa hydrogen peroxide. Kwa hiyo unachukua mafuta yako unatia, then unatia hydrogen peroxide. Lakini unapotia hydrogen peroxide, make sure chombo chako kitabidi kiwe kikubwa kuliko mafuta. Kama mafuta ya lita 2, chombo kiwe lita zaidi ya 7 au lita 8, kwa sababu ina mtindo wa kuvurumia na yakamwagika. So hiyo ni kwa kusanua leo kupitia GawazaBrain. Kama kwa ufahamu jinsi ndio ninavyofanya ndio hivyo. Nadhani mpaka hapo ni mwisho. Na kuna hii kopi ya kitabu Mjasiriamali Mbunifu, ni kopi ambayo inakuwa inafundisha jinsi ya kutengeneza vitabu, jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali tofauti tofauti za viwandani, bidhaa mbalimbali na tofauti tofauti za viwandani, mafuta ya nazi, mafuta ya mawese, mafuta ya mise, jinsi ya kutengeneza sabuni za aina mbalimbali kama vile sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za kipande, jinsi ya kutengeneza sabuni za kuoshea nywele, hand wash za mikono, jinsi ya kuosha sabuni za kusafisha vyoo, masinki. Sabuni zote zimezungumziwa ndani ya kitabu. Vile vile kuna baadhi ya mapishi tumeyazungumzia katika hichi kitabu. Kwa hiyo kopi hii inapatikana kwa shilingi 7,000 tu. Kama unahitaji, namba zangu za simu zipo katika hii video hapo mwanzoni, unaweza kuchukua na ukaja kunipigia. Naendelea kukumbusha, karibu sana kupitia GawazaBrain. Kama hujawahi kusubscribe, basi nafasi ndio hii sasa. You can subscribe here and press notification bar kwa ajili ya kupata update zote. Kwa wale ambayo inawezekana ukashare hizi video kwa mwingine aweze kujifunza na yeye kwamba ujasiriamali unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. So till next time, tukutane katika video nyingine. Mohamed Gawaza, thank you.